Wapendwa wafuatiliaji wa Kimanyato Online TV, leo ni sherehe ya Utatu Mtakatifu. Tunamwadhimisha Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hawa sio miungu watatu, bali ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Tuanze kwa kujadili dhana potofu juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Mafundisho potofu juu ya Utatu Mtakatifu. Uzushi juu ya Utatu Mtakatifu ni tofauti mbalimbali za mafundisho dhidi ya uelewa wa mapokeo sahihi ya Kikristo kuhusu Utatu. Utatu ni imani katika Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambao ni sawa, wa milele na wenye kiini kimoja. Hapa kuna baadhi ya uzushi muhimu kuhusu Utatu Mtakatifu pamoja na mifano ya kimantiki ili kuonyesha tofauti zao. Kundi la kwanza waliitwa Waariani. Wafuasi wa Ariani wanadai kwamba mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, yaani Yesu, si wa milele pamoja na Baba, bali aliumbwa na Baba na kwa hivyo anao mwanzo. Sasa ikiwa Baba ni wa milele na mwana aliumbwa, basi mwana si wa milele. Hii inafanya mwana kuwa kiumbe nusu Mungu badala ya kuwa Mungu kamili, kinyume na mafundisho ya Utatu Mtakatifu ambayo yanashikilia kwamba nafsi zote tatu ni Mungu kamili na wa milele. Wengine wanaitwa Modalism, Sabellianism au wanataswira. Wafuasi wa Modalism wanadai kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu si nafsi tofauti, bali ni hali au sura tofauti za Mungu mmoja anayejitokeza kwa namna tofauti. Sasa ikiwa Mungu ni kama mwigizaji anayechukua majukumu matatu tofauti, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, basi tofauti kati ya nafsi ni muonekano tu. Hii inapotosha tofauti za binafsi za kihusiano ndani ya Utatu kama inavyoonekana katika matukio kama ubatizo wa Yesu, ambapo nafsi zote tatu ni tofauti na zinashirikiana wakati huo huo. Kundi la tatu linaitwa Tritheism au imani kwa miungu watatu. Wafuasi wa Tritheism wanaamini katika miungu watatu tofauti badala ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Sasa ikiwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni viumbe vitatu tofauti, kila mmoja akiwa na asili yake ya umungu, inapelekea imani ya miungu mingi. Hii inapingana na msingi wa monotheism, yaani imani kwa Mungu mmoja ya Ukristo, ambayo inashikilia kwamba kuna Mungu mmoja tu katika kiini. Kundi jingine wanaitwa Partialism au imani kwa Mungu aliyegawanyika vipande vitatu. Wafuasi wa Partialism wanashikilia kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni sehemu au vipande vya Mungu mmoja. Sasa ikiwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kama vipande vitatu vya pai, kila mmoja akiwa sehemu tu ya Mungu, basi hakuna hata mmoja wao aliye Mungu kamili. Hii inapingana na imani ya jadi kwamba kila nafsi ya utatu ni Mungu kamili. Kundi jingine wanajiita Adoptionism, imani kuwa Yesu alifanywa Mungu na sio Mungu kwa asili. Wafuasi wa Adoptionism wanaamini kwamba Yesu alizaliwa kama binadamu wa kawaida na alikubaliwa kama mwana wa Mungu wakati wa ubatizo wake na ufufuo. Sasa ikiwa Yesu alikuwa binadamu tu na kisha akakubaliwa kuwa mwana wa Mungu, hii inapendekeza mabadiliko katika asili yake kutokuwa si Mungu hadi kuwa Mungu. Hii inapingana na imani kwamba Yesu ni Mungu wa milele na daima amekuwa na asili ya umungu. Kundi jingine wanajiita Subordinationism au imani kuwa mwana na Roho Mtakatifu wana cheo cha chini cha Mungu, chini ya Mungu Baba. Wafuasi wa Subordinationism wanashikilia kwamba Mwana na Roho Mtakatifu ni chini ya Baba wa kiini na uwepo. Sasa ikiwa Mwana na Roho Mtakatifu wana asili au kuwa duni kuliko Baba, basi si Mungu kamili. Hii inakanusha usawa wa nafsi tatu za utatu ambao unasisitiza kwamba nafsi zote tatu ni sawa kwa kiini na utukufu, yaani utukufu wa Mungu. Kwa kuelewa upotoshaji huu juu ya Utatu Mtakatifu, unatusaidia sisi waamini kufafanua mafundisho sahihi ya kimapokeo ya Utatu Mtakatifu, ambapo tunashikilia kwamba Mungu ni mmoja katika kiini, lakini tofauti katika nafsi tatu, kila mmoja akiwa Mungu kamili na sawa kabisa. Hebu tuangazie mababa wa kanisa wamesema nini juu ya Utatu Mtakatifu. Mababa wa kanisa, wanateolojia wa kwanza wa Kikristo na waandishi, walitoa mchango mkubwa katika maendeleo ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Hapa kuna baadhi ya watu muhimu na michango yao. Wa kwanza, Tertuliani aliyeishi mwaka 155 na kufa mwaka 240.
Tertuliani mara nyingi anahusishwa na kuanzisha neno la Kilatini Trinitas, yaani utatu, kuelezea Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Katika kazi yake dhidi ya Praxeas aliweka msingi wa kuelewa utatu kama asili moja, substantia, lakini nafsi tatu, persona. Mtu wa pili anaitwa Origen. Alizaliwa mwaka wa 184 na akafa 253. Origen, mwanateolojia kutoka Alexandria, alitoa mchango kwa mawazo ya utatu kupitia kazi yake ya juu ya kanuni za kwanza. Alisisitiza kuzaliwa kwa milele kwa mwana, yaani Yesu Kristo, kutoka kwa Baba na utofauti wa nafsi tatu ndani ya Mungu mmoja, huku akidumisha umoja wao. Mtu wa tatu anaitwa Athanasi, alizaliwa 296 hadi mwaka 373. Athanasi alikuwa mtetezi mkuu wa usahihi wa fundisho la Nisea dhidi ya Ariani ambao walikana uungu au umungu kamili wa mwana. Kazi zake hususan kazi aliyoandika inaitwa Juu ya Kupata Mwili au Umwilisho, na utetezi wake katika mtaguso wa Nisea wa 325 zilikuwa muhimu katika kuthibitisha usawa wa kiini homoousios wa mwana Yesu Kristo pamoja na Baba. Nne ni mababa wa Kapadokia wa karne ya nne, yaani Basili Mkuu, Gregory wa Nisa na Gregory wa Nazianzi walikuwa muhimu katika kusafisha fundisho la utatu. Walifafanua uhusiano kati ya nafsi tatu na kiini kimoja, uhusia, kiini kimoja cha Mungu, hasa kwa kukabiliana na uzushi mbalimbali. Basili Mkuu alisisitiza umoja wa kiini na utofauti wa nafsi katika kazi yake aliyoandika iliyoitwa Juu ya Roho Mtakatifu. Gregory wa Nisa alielezea zaidi teolojia ya utatu hasa katika maandiko yake juu ya miungu watatu. Gregory wa Nazianzi alitoa hotuba tano juu ya umungu ambazo zilielezea siri ya utatu na kupinga uariani na uzushi mwingine wowote. Mwingine anaitwa Agostino wa Hippo, alizaliwa 354 na kufariki mwaka wa 430. Kazi ya Agostino juu ya utatu, kwa Kilatini De Trinitate, ni moja ya matibabu kamili zaidi ya mada hii. Alielezea mifano ya kisaikolojia ya utatu, akilinganisha uhusiano ndani ya Mungu na kumbukumbu, ufahamu na mapenzi ya akili ya binadamu. Mababa hawa wa kanisa walisaidia sana katika kuunda uelewa sahihi wa Kristo juu ya Utatu Mtakatifu. Walisisitiza usawa wa nafsi, umilele na kiini kimoja cha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuhakikisha kwamba fundisho hilo linabaki na usawa kati ya umoja wa kiini cha Mungu na utofauti wa nafsi zake tatu. Maandiko na mafundisho yao yalikuwa msingi wa maendeleo ya teolojia ya Kikristo na yanaendelea kuwa na ushawishi hadi leo. Tuangazie Utatu Mtakatifu katika maandiko matakatifu. Dhana ya Utatu Mtakatifu, ingawa haijasema wazi katika Biblia, inatokana na vifungu mbalimbali katika Agano la Kale na Agano Jipya ambavyo kimsingi vinaonyesha umoja na utofauti wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hapa kuna marejeo muhimu ya maandiko. Tuangazie viashiria ambavyo vinapatikana katika Agano la Kale vinavyoashiria Utatu Mtakatifu. Mwanzo sura ya kwanza aya 26 inasema, kisha Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Lugha ya wingi iliyotumika tumfanye inadokeza uwepo wa wingi ndani ya Mungu. Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 15, kuonekana kwa wanaume watatu kwa Abrahamu katika mialoni ya Mamre kumetafsiriwa na baadhi ya mababa wa kanisa kama dokezo la Utatu Mtakatifu. Isaya sura ya 6 aya ya 8, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni nani nitakayemtuma? Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Tena kuna matumizi ya sisi ambayo yanaashiria wingi. Pia Isaya sura ya 6 aya 9 tunaona anasikia maserafi wanaimba mtakatifu, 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 katika kuashiria uwepo wa Utatu Mtakatifu. Mtakatifu ya kwanza Baba, mtakatifu ya pili Mwana, mtakatifu ya tatu Roho Mtakatifu. Ufunuo wa Agano Jipya juu ya Utatu Mtakatifu ni kama ifuatavyo. Injili ya Mathayo sura ya 3 aya 16 hadi ya 17 Katika ubatizo wa Yesu, Roho wa Mungu anashuka kama hua, sauti inatoka mbinguni ya Baba ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Vinaonyesha uwepo wa nafsi zote tatu za Utatu. Mathayo sura ya 28 aya 19, Yesu anawaamuru wanafunzi kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, akizitaja wazi nafsi tatu za Utatu. Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 14 inazungumzia juu ya neno wa Mungu ambaye hapo mwanzo alikuwa Mungu na alikuwa na Mungu na ambaye alifanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika nafsi ya Yesu Kristo, akionyesha umungu na nafsi tofauti na ya kipekee ya Mwana. Yohane sura ya 14 aya ya 16 hadi ya 17, Yesu anazungumza juu ya Baba kumtuma msaidizi mwingine, Roho wa kweli, akisisitiza majukumu tofauti ndani ya umungu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 14, Paulo anaelezea baraka ya Paulo ambayo inataja kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Hii inaonyesha asili ya utatu katika nafsi tatu za Mungu. Yohane sura ya 10 aya 30, Yesu anasema mimi na Baba tu moja, tu wa moja, akionyesha umoja katika nafsi zote. Yohane sura ya 15, Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 26, Yesu anasema wakati msaidizi atakapokuja ambaye nitamtuma kwenu kutoka kwa Baba, Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, ikionyesha uhusiano kati ya nafsi tatu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 6, Paulo anaandika mwili mmoja na roho mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja na Baba wa wote aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote, akisisitiza umoja katika utofauti. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni muhtasari wa ufunuo wa maandiko, ukitambua usawa, umilele na umoja wa kiini cha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mababa wa Kanisa na wanateolojia wa baadaye waliratibu mafundisho haya ili kufafanua siri ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hebu tuwaone wataalamu wa teolojia Katoliki wanafundisha kwamba Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja anayeishi katika nafsi tatu tofauti, yaani Baba, Mwana Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Nafsi hizi tatu ni sawa, zina umilele mmoja na wanashiriki asili moja ya kimungu. Pia mababa wanasisitiza upande wa uhusiano uliopo kati ya hizo nafsi tatu, wakionyesha upendo na umoja kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni msingi wa imani ya Kikatoliki na uelewa wa asili ya Mungu na uhusiano wake na wanadamu. Fundisho la Utatu Mtakatifu katika matamko ya mafundisho sahihi ya Kanisa Katoliki inaeleza juu ya kanuni mbalimbali za kiteolojia kuhusu Utatu Mtakatifu kupitia mitaguso ya mababa mbalimbali wa mitaguso. Imani ya Nisea iliyoundwa katika mtaguso wa kwanza wa Nisea wa mwaka 325 na baadaye kupanuliwa katika mtaguso wa kwanza Konstantinopoli mwaka 381 ni moja ya taarifa muhimu zaidi ya kiimani kuhusu Utatu Mtakatifu. Inathibitisha imani katika Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Aidha, imani ya Mtakatifu Atanasi, kanuni ya imani ya Mtakatifu Atanasi, ingawa haikutoka moja kwa moja katika mtaguso huo, ni taarifa nyingine muhimu sana kuhusu Utatu Mtakatifu, ikisisitiza usawa na umoja wa nafsi tatu wakati ikiendeleza kutofautisha tofauti zao katika utendaji wa kazi. Imani hii na mitaguso hii imechochea na imecheza jukumu muhimu kabisa katika kumulika uelewa wa Kikatoliki na kufundisha juu ya Utatu Mtakatifu. Katika liturujia ya Kanisa Katoliki, Utatu Mtakatifu unatajwa kwa umuhimu katika sala na ibada mbalimbali. Ishara ya msalaba ambayo hufanywa kwa kufuatisha umbo la msalaba juu ya mwili huku ukisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ni kumbukumbu ya uwepo wa Utatu Mtakatifu. Ndugu zangu, Gloria au utukufu, wimbo wa sifa mara nyingi unaoanzishwa wakati wa misa takatifu, huutukuza utukufu wa Utatu. Aidha, sala nyingi na baraka nyingi hukamilika na kanuni ya Utatu Mtakatifu, ikithibitisha imani katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pia kalenda liturujia inajumlisha sikukuu au sherehe iliyotengwa rasmi ya kusherehekea Utatu Mtakatifu kama hii ya Jumapili ya Utatu Mtakatifu ambayo kimsingi inaangukia Jumapili baada ya Pentekoste. Kupitia vipengele hivi vya liturujia, Wakatoliki hujielezea ibada yao kwa Utatu Mtakatifu.
Mifano hai ya maisha na Utatu Mtakatifu. Katika kuelezea Utatu Mtakatifu, mifano ya maisha inaweza kusaidia kueleza, isipokuwa kuna changamoto, kwa sababu fumbo la Utatu Mtakatifu ni kubwa, ni fumbo linalomhusu Mungu mwenyewe. Hakuna mfano mzuri wa kutosha kuelezea fumbo la Utatu Mtakatifu, na fumbo hili litabaki ni fumbo la imani siku zote. Akili ya binadamu pekee haitoshi, imani yatosha. Hata hivyo, kuna mifano michache ambayo inatumika kwa ajili ya kuelezea Utatu Mtakatifu. Mfano wa kwanza ni maji. Maji yapo kiasili katika hali tatu: ugumu au barafu, kimiminika au maji, gesi au mvuke. Kama vile maji yanavyoweza kujidhihirisha kwa namna tatu tofauti huku yakibaki kimsingi H2O. Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja aliyeko katika nafsi tatu. Mfano wa pili ni majukumu ndani ya familia. Katika familia mtu anaweza kuwa mzazi, mtoto na ndugu kwa wakati mmoja. Vile vile ndani ya Utatu kila nafsi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ina majukumu tofauti huku ikiwa sehemu ya kiini sawa cha umungu. Mfano wa tatu ni jua. Jua hutoa mwanga, joto na nishati. Mambo haya matatu, nuru, joto na nishati, ni tofauti lakini hayatenganishwi, kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika Utatu. Ingawa mifano hii inaweza kusaidia katika kuelewa vipengele vya Utatu, ni muhimu kukumbuka kwamba ni mlinganisho tu na haiwezi kuelezea kikamilifu fumbo la Utatu Mtakatifu. Kufanya hivyo kwa kutumia akili tu bila imani ni sawa na kutaka kuhamisha maji yote ya bahari kuenda kwenye kishimo kidogo alichochimba mtoto akiwa anacheza zake. Rejea Maono ya Mtakatifu Agustino. Hapa kuna mfano wenye maana zaidi pia unaweza ukautumia. Fikiria mtu ambaye ni mzazi, mwalimu, hapo hapo ni kocha. Kama mzazi anatoa upendo, mwongozo na huduma kwa watoto wake. Kama mwalimu anafundisha na kutoa maarifa kwa wanafunzi wake. Kama kocha anaelekeza, anahamasisha, anawafundisha wanamichezo. Licha ya kutekeleza majukumu haya matatu tofauti, mtu huyo bado anabaki ni mtu mmoja. Vivyo hivyo ndani ya Utatu Mtakatifu, Mungu ni Baba ambaye anaumba na kujali binadamu. Mungu ni Mwana, yaani Yesu Kristo, ambaye anafundisha, kukomboa na kufunua upendo wa Mungu kwa binadamu, na Mungu Roho Mtakatifu ambaye anaongoza, anawezesha na kutakasa waamini. Kila mtu, kila nafsi katika Utatu ina jukumu na kazi tofauti, lakini nafsi zote ni Mungu mmoja. Lakini bado hakuna mfano unaofaa, ndugu zangu wapendwa, kwa ukamilifu wote kumwelezea Mungu katika Utatu. Fumbo hili litabaki kuwa fumbo la imani, japo tunaona miale ya ukweli kupitia mifano kama hii. Siku zote tuseme na kuabudu kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wasifiwe wote siku zote milele na milele, na asifiwe Mungu mmoja asiyegawanyika. Amina. Tunawatakieni sherehe.